Did you know kwamba mtu unaweza ukabadilisha faith lakini belief you can't?
Ni kweli.
Tunaishi katika ulimwengu wa wanafiki. Mtu hawezi kubadilisha imani, kuamini kwake.
Kweli.
Anaweza kaanza kuenda msikitini kwa sababu amelazimika,
Lakini ndani mwake yeye bado.
lakini ndani mwake zana hiyo haitaondoka. Aanza kwenda kanisani kwa sababu amelazimika, lakini tabia zake zitakuwa zinaendeshwa na belief ile awali. Kwa hiyo better kuingia katika mahusiano ya ndoa na uhuru, kwani kufunga ndoa sio kufungwa kama wafungwa. Ndio maana leo mitazamo pia inakuwa tofauti. Ukishamwoa mwanamke, na ndio wanaosema anaoa mwanamke, kumbe mwanaume na mwanamke wanaoana wote wawili. Ndio maana ya ndoa haswa. Tendo la ndoa ni kuoana. Ndoa ni kuoana, sio kumuoa mwingine kwa sababu ulipeleka mali labda, things like that. Unaona una mmiliki, something like that. Sasa mwisho wa siku mmoja hana tena uhuru. Mwanaume anaweza akatoka anaenda kuzurura anavyotaka. Mwanamke akitaka kwenda kumtembelea hata rafiki yake, mwanaume anabana. Yesi, kwa sababu nadhani na yeye atakwenda kufanya uhuni unavyofanya wewe labda. Katika mahusiano ya ndoa inabidi watu wawe na uhuru. The way you enter affect your staying. Mnavyoingia katika mahusiano, hutakiwi kuingilia imani ya mwenzako ya kidini. Hiyo jambo la kwanza. Dini kama ina mikakati nani, principles zake, hiyo ni principles ambazo ni baguzi.